Watu wawili zaidi wamefariki kutokana na virusi vya korona nchini na idadi hiyo sasa imefikia watu watatu kwa ujumla hapa nchini, huku waziri wa afya Mutahi Kagwe pia akitangaza kuwa idadi ya maambukizi ya virusi hivyo imefika watu 110. Waziri Kagwe akitangaza idadi hii mpya ameonya kuwa huenda hali ikazidi kuwa mbaya na idadi hiyo kuongezeka maradufu endapo Wakenya hawatatii maagizo yanayotolewa na serikali. Mwanahabari wetu Chemutai Goin sasa anaarifu.
Alipofika kuhutubia Wakenya kuhusu hali halisi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini, ilikuwa wazi kuwa hakuwa na habari njema kuhusiana na majibu ya sampuli 600 za baadhi ya Wakenya waliokuwa karantini baada ya kuwasili kutoka mataifa ya nje.
Leo hii watu wale ambao wameambukizwa na hii virusi wamepita 100, wamefika 110. Hii ni kumaanisha ya kwamba virusi iko kila pahali.
Na hayakuishia hapo, ilibainika kuwa watu wengine wawili walikuwa wamefariki na makali ya virusi hivyo, ugonjwa huo ukiwa sasa umesababisha vifo vya watu watatu hapa nchini. Waziri akitaka Wakenya kufuata maagizo ya kupunguza kusambaa kwake.
Sisi hatutaki wewe ujue mtu yeyote ambaye ameuawa na virusi. Ndiyo sababu sisi tunasema yale tunasema na kuwahimiza watu wafanye vile serikali inasema.
Na habari nzuri kwa familia ya naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi ni kuwa alikuwa amepata nafuu.
He has been declared fit after being subjected to 3 tests, all of which have turned negative. Naturally, the issue of the law will now follow up with him.
Na wasiwasi wa Waziri Kagwe ukiwa mienendo ya Wakenya anayosema inazidi kutia wasiwasi, akiwataka Wakenya kutii amri kabla ya mambo kuwa mabaya zaidi.
Out of the 100 plus cases, about 30 or 40 are cases of local transmission with no history of travel, some of them no history of direct contact with anybody having a COVID-19 disease. So we are actually in the era of local transmission.
Hakuna mchezo. Hii virusi sio mchezo.
Wakati huo huo, waziri alionekana kudhihirisha ghadhabu kwa kile anasema ni baadhi ya Wakenya waliochukulia tangazo la Wakenya wawili waliopona virusi hivyo kama mzaha na kuwa serikali ilikuwa inajipigia debe, akisema ni utovu wa nidhamu na akitaka maafisa wahusika kuwachukulia hatua Wakenya hao. Idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka, serikali inatoa tahadhari kwa Wakenya huku ikiendelea kuweka mikakati ya kupambana na virusi hivyo, ikiwemo kuwaajiri wahudumu ambao watakuwa mstari wa mbele katika vita hivyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.